Afande RPC, naomba upokee salamu zetu za dhati, na sisi kama WaterAid tupo pamoja na dawati la jinsia na tumeweza kufanya kazi muda mrefu sana, na sasa hivi tuna mpango wa kustrengthening madawati yetu ya kijinsia katika mikoa yote ambayo WaterAid inafanya kazi, na hili litasaidia kuwa na vyombo ambavyo vinaweza vikaturahisishia utendaji wetu wa kazi. Bado havijakuwa vingi, lakini tuna try our level best kuhakikisha kila kidogo tunachokipata basi tutumie na stakeholder muhimu kama jeshi letu la polisi. Tutakukabidhi laptop chache, tutakukabidhi desktop ambazo nyingine zitaenda mikoani, kamera ambazo zitatusaidia, tutakabidhi pia na TV ambayo kwa tumeenda kutembelea pale Mbalali. Mbalali ni tunataka kuwa kama kituo cha mfano kwa masuala ya ukatili wa kijinsia, especially ile sehemu watoto ambao wanakuja wanauliziwa, wanahojiwa. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka kutengeneza chumba ambacho kitaweza kuwa na vitu ambavyo hata mtoto amepata matukio mabaya atakuwa yuko free kuongea pale anapoongea na mtaalamu wetu ambaye anaweza kumhoji.
Ndugu zangu, nasema leo ni tarehe 10 mwezi wa 12. Ninayeongea hapa mbele yenu kwanza ni naitwa Yuri Onesphore Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi Mbeya. Leo tarehe 10 mwezi wa 12, kama mlivyosema na watangulizi wangu walivyosema, ni siku ya kuhitimisha zile siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini pia nafikiri ni mwendelezo pia wa sherehe ya miaka 60 ile ya uhuru. Uongo kweli? Make ilikuwa jana imekamilika, lakini leo pia bado watu kichwani wanayo, na si wengine ndio miaka 60 hii na yenyewe imefika hivyo hivyo. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi ilikuwa birthday yetu jana. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, jukumu la jeshi la polisi ni usalama wa raia na mali zao, lakini pia ni mapambano dhidi ya matukio haya ya ukatili ambayo yameonekana kwa kiwango kikubwa sana yanaathiri sana maendeleo ya jamii yetu. Lakini katika kufanya kazi za kupambana na haya, jeshi la polisi linapata msaada mkubwa sana kwenye NGO kama hii ya HJFMRI. Mtakumbuka nini, ni mwaka jana tu mmetupa Nissan kupitia kwa dada yetu pale ASP Janet Masangano. Ile Nissan ipo na iko hapo Soweto, ishakamilika kabisa, ilikuwa na shida kidogo lakini iko nzima. Tunawashukuru sana. Lakini pia mmetupa vitu vingi sana. Sio hivyo tu, lengo na madhumuni yote mnaleta kwenye dawati kwa ajili ya kusaidia yale ya msingi yafanyike. Mtu anapofanyiwa ukatili, tusikwame jeshi la polisi kumwajibisha yule aliyefanya ule ukatili. Mkiwa mnasema ni ile collection of evidence, alafu tuipeleke ikiwezekana mahakamani. Sisi tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Simon Sirro, amenituma akaniambia, Matei, kawaambie nawashukuru sana hao wadau kwa msaada walioutoa. Naomba salamu hizi uzifikishe kwa viongozi kule, kwa sababu Afande General ameniambia kabisa niwaambieni kwamba nawashukuru sana yeye mwenyewe binafsi, lakini pia na management ya jeshi la polisi kwa ujumla kwa huu msaada mkubwa mnaotupa wa kutusaidia. Na mimi naomba niseme makofi jamani ya kutosha. Maana tunaposaidiwa tusipo appreciate jamani, tutaonekana wa namna gani tena. Lakini na mimi niseme jamani, nimepokea vifaa hivi mlivyonipa ili angalau niwafikishie na wenzangu. Mimi kama niko Mbeya, lakini wenzangu walioko mkoa wa Songwe, kamanda wa Songwe CP Janet na kamanda wa Sumbawanga hapo mkoa wa Rukwa pamoja na kamanda wa Katavi, ili nao wakatumia kwenye madawati kwa ajili ya kufanya yale yaliyokusudiwa. Nashukuru sana na nakiri kupokea kompyuta desktop 4 aina ya Dell pamoja na apps zake zile 4. Lakini nashukuru kupokea laptop 2 kama mlipoona kwenye picha. Lakini nakiri kupokea digital camera 6 aina ya Sony. Nakiri kupokea tablets 2 aina ya Samsung, lakini TV flat screen inchi 43 Hisense moja hii hapa, lakini pamoja na DVD player moja aina ya LG. Mimi sina cha kuweza kusema kwa jina la karibu au kwa urahisi, lakini nasema asanteni sana. Maneno hayo mawili, asanteni sana.
Mimi naitwa Emmanuel Petro, ni mratibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi mkoa wa Mbeya. Kipekee nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa wadau wetu wa HJFMRI au WaterAid ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kutokomeza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na leo hii tunashuhudia kwamba wapo pamoja na serikali Na hasa katika kusaidia kupunguza ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ukichochea maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kwa sababu tunafahamu kabisa ukatili unapozidi kwenye jamii na unaendelea kuchochea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sisi kama mkoa wa Mbeya nafikiri bado tuko juu sana katika maambukizi ya virusi vya ukimwi ukilinganisha na maambukizi ya kitaifa. Tunaona kwamba kwa mkoa wa Mbeya, kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2016 17, mkoa wa Mbeya bado una maambukizi makubwa ambao una asilimia 9.3 ukilinganisha na kitaifa ambayo ni asilimia 4.7, na mkoa wa Mbeya ukiuweka katika kuhesabu ni mkoa wa tatu kitaifa. Kwa hiyo haya maambukizi sio machache, ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa uwepo wa wadau wetu ambao wanatushika bega kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaenda, tunashukuru kwa sababu wamekuwa wakijitoa kwa mambo mengi. Wamekuwa wakijitoa katika rasilimali za magari, rasilimali za vifaa kama tunavyoona kompyuta hizi zikabidhiwa kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa shughuli za serikali na hasa katika kudhibiti ukatili. Na nafikiri maafande wa madawati wanafahamu kwamba kuna katili nyingi ambazo zipo zinatendeka katika jamii, na hasa ukatili kwa mfano wa kulawiti, wa kubaka unachochea sana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kupokea vifaa hivi kama serikali kupitia jeshi la polisi, tunaamini tutakwenda kupiga hatua kubwa, hasa kuweza kutambua na kuweza kuripoti matukio hayo na taratibu na sheria zikachukuliwa kwa wale wote watakaokuwa wametenda makosa. Nafikiri pia vifaa hivi vitatusaidia katika kuweka kumbukumbu nzuri ambazo zitadumu miaka mingi kama reference ya shughuli ambazo tunazifanya na kumbukumbu ya matukio ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo naamini kabisa, na hasa tukiunganika katika siku hii ya leo ya kilele cha maadhimisho kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili, Afande RPC, ni siku ya furaha sana, kwa sababu kama tunakwenda kuadhimisha, lakini bado tunaongezewa vifaa vya kuweza kwenda kufanya kazi vizuri, na imani madawati yote ya wilaya yatafanya kazi vizuri, na mwisho wa siku tutatokomeza ukatili, na mwisho wake basi tutaenda salama na kufikia 2030 kutokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tutakuwa salama na nchi itaendelea na tutaendelea kufurahia uchumi wakati ambao tumeufikia sasa tukiwa na amani na furaha.